Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kull wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: afdal yawmin tala'at fihi ash-shams yawm al-jum'ah, yawmun khuliqa fihi Adam wa udkhila al-jannata wa uhbitu minha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku bora yenye kuchomozewa na jua basi ni siku ya Ijumaa. Ni siku ambayo kwa ubora wake aliumbwa baba yetu Adam, na ni siku ambayo aliingia peponi, na ni siku ambayo baada ya kufanya makosa alitolewa peponi, na siku ambayo qubidha minha, hata roho yake ilitolewa siku ya Aljumaa, na ni siku ambayo wala taqumu saa illa yaumul jumaa, baragumu litapulizwa la siku ya Kiyama siku ya Ijumaa, na ni siku ambayo viumbe wote wanaiogopa siku ya Ijumaa mpaka samaki baharini, na ni siku ambayo alfajiri ya Ijumaa Mtume akisalisha na zile sura zenye kukumbusha mambo ya kiyama, hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Alikuwa akisoma sura kama hizo. Na ni siku ambayo imesuniwa siku ya Ijumaa kumsalia kwa wingi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia amali bora siku ya Ijumaa ni kusoma Suratu Kahfi, na Suratu Kahfi inahusiana na mambo ya Kiyama, na Suratu Kahfi kuna mambo manne inakuwa sababu ya kusoma kwake. Anayetaka kinga ya Masiha Dajjal pia asome sura hiyo. Lakini pia alhasiri, Ijumaa ni idi kubwa kuliko idi ndogo wala idi kubwa. Ijumaa ni idi kubwa kuliko Idi al-Udhiya au Idi al-Hajj na Idi al-Fitr. Kwa hiyo Ijumaa ni siku kubwa. Na peponi kila Ijumaa itakuwa ni sikukuu peponi. Kwa hiyo ni sunna inapofika Ijumaa Alhamis kujiandaa kukata kucha, kunyoa nywele kwapa na nywele za sehemu za siri Makucha marefu, kushevu, kujiweka vizuri, msafi. Sio usafi unaweka asubuhi ya Ijumaa. Maandalizi usbuia ya wiki kwa ajili ya sikukuu yetu ya Aljumaa yawe Alkhamis. Na ni vizuri tukaiarifisha siku ya Ijumaa katika vizazi vyetu, watoto wetu, angalau ile siku ya Aljumaa ukawa na tabia ya kupika vizuri nyumbani, ili kuwasha hisia katika mioyo ya watoto waijue Ijumaa ni siku tofauti. Angalia mpaka baadhi ya nchi na serikali, siku za wenzetu za ibada hazina kazi kama siku ya Jumamosi, siku ya Wasabato, siku ya Jumapili. Sasa sisi wenyewe tuiadhimishe Ijumaa kwa sababu Ijumaa ipo juu kuliko zote. Ni Mtume, si mimi, kasema afdalu yaumin talaat fihi shams yaumul jumaa, siku kubwa na siku tukufu ni Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa iwekee historia. Utafanya nini Ijumaa nyumbani? Yaumul Jumaa. Na siku hii ya Ijumaa tutizame bidayatul khalq, ni siku ambayo aliumbwa mzee wetu Adam Abul Bashar. Mwenyezi Mungu anao malaika wake wakubwa wale Mikail, Israfil, Jibrail, Israil na wale hamalatul arsh. Malaika bila shaka ni wengi kuliko sisi wanadamu, na malaika waliumbwa kitambo kabla ya mwanadamu. Kwa nasi ya Qur'ani, kila binadamu malaika wawili anao, Raqibu na Atid. Kwa hiyo malaika ni wengi kuliko sisi na wametangulia kabla ya sisi na ni wakubwa kuliko sisi, lakini hawafanani na sisi. Mwenyezi Mungu siku hizo aliwaambia malaika akiwa katika arshi yake, Qur'ani inasema wa idh qala rabbuka lil malaika, kumbuka alivyosema Mola wako Muhammad. Lakini khitabu hii, hiwaru hii, aliwaambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, sasa mimi nitaka nimweke kiongozi katika mgongo wa ardhi. Neno khalifa ni nyuma ya, yani aliishi mwingine mtawala, kisha akaja mwingine. Ndio maana wale masahaba wa Mtume Muhammad baada ya kuondoka waliitwa makhalifa wake, khulafai rashidin au khulafau rashidin almahdiyin adhu alaiha bin nawajiz, makhalifa wale wanne waongofu. Hili jina la Amir almuminina lilikuja zama za Umar radhiallahu ta'ala anhu, lakini hawa ni makhalifa, yani walokhalif, yani kukalia kiti baada ya Mtume Muhammad, zile harakati alizokuwa akiziendeleza wakaja wakamkaimu, ndo wakaitwa makhalifa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema nataka kumleta kiongozi, mpaka akasema kiongozi, ina maana sehemu tunaotaka kuletwa kuna wengine waliishi hapo, tunapaswa tuwajue watu hao au viumbe hao ni kina nani. Katika mkutano huo malaika wakahoji, na wanasema wanawachuoni hawakuhoji isipokuwa ni tahadhari, hawapendi Allah akerwe, lakini pia ni wivu. Wivu na maumbile. Atajalu fiha, sawa utakauumbe utakauweke katika mgongo wa ardhi khalifa, lakini atajalu fiha, utakamweke yule ambaye man yufsidu fiha, atakuja kufanya ufisadi, uharibifu. Maana ya ufisadi uharibifu. Wayasfiku dima, na akaanza kumwaga damu tena. Wa nahnu, na sisi malaika, nusabbihu, tunakusabihi subhanallah subhanallah, wa nuqaddisu laka, na tunakutakasa Na tunakuhimidi, na sisi tumekolea katika ibada. Kama tumekuwa muqassirin, tumepunguza vitu katika ibada, tueleze. Sisi tunajua tunajitahidi katika ibada, ni kweli ni mahodari katika kumwabudu Allah. Mwenyezi Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msoyajua. Sasa nitakayemleta nyuma yake kutatoka mitume alayhi salatu wassalam, mgongoni mwake watatoka shuhada wasalihin wanabiyin, watatoka watu wema, watatoka mashekhe, watatoka mawalii, watatoka watu mbalimbali, watatoka mashekhe humo humo. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Sasa hapa kuna kitu cha kusoma. Kwa nini walihoji? Wanasema kanat aljinn kabla alinsani bialfi ama, zamani waliishi majini miaka 2000 kabla ya sisi, na wakaanzisha vita. Fabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, hapo Mungu akawatumia jeshi kubwa la malaika. Fataraduhum min jazail albihar, wakawaingata wakawafukuzia mpaka katika fuo za bahari. Majini hakuna shaka wengi wanaishi sana baharini, ndio maana ile miji ambayo ipo karibu na bahari, visiwa, nyumba ya kwanza ya pili mna majini, watu wanaugua majini. Sasa ndo wamevifuata hapo karibu na viumbe vile. Angalia Komoro, angalia Mombasa. Mimi nimefika Mombasa, kuna majini hatari, mpaka walimu wanashikwa na madudu kama hayo. Utaniambia nini kuhusu Zanzibari, Unguja na Pemba? Hadith wala haraj. Mafia je, kisiwa kile, kwa sababu kibarul jini inaelezwa yule mkubwa wa majini kati kati ya bahari, ana chia yake kule, ana kiti chake, na majini wanatumwa, wanatawala, anawatuma tuma, haya nendeni upande huu kawavurugeni binadamu. Hivi mwajua majini hawatupendi na watatupenda vipi? Wewe ukiwa imamu hapa ukaondolewa akaja mwingine, ndio utamfurahia kidogo? Nafsi inasugua kidogo. Wewe umepewa gari, dereva umepigwa chini, kaletwa mwingine, ndio utampenda? Yeye hana makosa, lakini unasema labda akajisogeza sogeza hivyo. Kwa hiyo majini tuna ugomvi nao tokea hapo, na akipata njia jini, hasa akiwa muovu ya kukudhuru, hakuachi. Ndio maana itakiwa tusome dua za asubuhi na jioni. Baya zaidi, wanatuona na wanatusikia na wanatuhisi, sisi hatujui chochote. Yawezekana hapa tumekaa, wapo wanapita katika majumba yetu, wakorofi, wana tabu, wanaua, wanaiba. So majini wapo sekta zote za binadamu wakorofi. Wako binadamu wa ashirati, wazinzi, na majini wako wazinzi wale majini mahaba. Wako binadamu majambazi, wako majini pia khubuth wal khabaith, wanakaa chooni kuwapa watu stroke, kiharusi, kupooza, ububu, ulemavu, wapo kule chooni. Lakini pia asariqu suraka, wako binadamu wezi na majini wezi. Chuma ulete hizo mnazoziona, simu umeweka uoni, pesa zimefungiwa ndani ya drawer zinapotea, pia majini wezi. Sasa mtu akiwa mwizi unafikiria nini? Imani yake ndogo na haja zake hazijatimia, sawa? Kwa hiyo subira yake ndogo, kaiba. Hata binadamu anafikia stage kama hana kitu, anaanza kuiba, na hii si tabia nzuri. Swali, anayeiba maskini tajiri? Mabwana, anayeiba maskini tajiri? Tajiri haibi. Je, maskini anaweza kukusaidia?
Maskini anaweza kukusaidia? Anauliza, majini wanaoiba maskini matajiri? Sasa ikiwa ni maskini wanaweza kutusaidia? Aloturoga nani tunaosema Sheikh Osman nipe jini bwana nipate utajiri? Alokuambia matajiri majini nani? Si wasingeiba? Haya mambo ya kusema utatajirishwa na jini, achana na hizo habari kabisa. Usiliwe pesa zako bure. Anayetajirisha nani? Bas khalas. Usiuze imani yako. Kuta mtu wa dini kabisa anaashum Freemason wanaweza akampa mtu utajiri. Huu ni ujinga uliopitiliza. Sifa za Mwenyezi Mungu unapa mashetani. Majini wote maskini wengi tu, tena wezi, wengine vibaraka tu, hawana chochote. Umaskini wa mwanzo wametolewa sehemu nzuri, tunaishi sisi. Sisi ndo mabosi wao. Sallu ala nabii. Wewe ukaishi kwenye maji una raha, umekuwa samaki wewe. Fikiri wanapenda. Miamba imekuja. Sasa nitakushangaa watu wamefukuzwa baharini huko, hawana hata pa kukaa, wanaishi kwenye mapango, unawataka msaada. Akusaidie nini majini? Wakusaidie nini? Wana mabenki, wanajua kutengeneza pesa. Usipoteze poteze vitu vya ajabu. Juzi mtu mmoja ananifuata nyumbani, anambia shekhe wangu, kuna mali Chanika. Nikamwambia watu wote wa Chanika hawajaziona, hebu lete habari. Ambia lakini hizo mali bwana, takiwa tuzifuate. Tukifika kule kuna mdudu tutampanda kama usafiri. Nikamwambia mdudu gani? Ambia kuna nyoka tutampanda. Atupeleke kwenye mali za Mjerumani. Hao Wajerumani hizo mali wazoweka huku, mbona hawafuati mali zao? Shekhe, ziko mali ardhini. Serikali imeishi awamu na awamu, serikali ya Nyerere, ya Kikwete, hawajaziona hizo mali za Mjerumani tu, uzione wewe pangu pakavu. Kuibiwa huku jamanini. Wewe una hamu ya madini, nenda Geita ukachimbe kule, nenda Merelani ukachimbe, utakuta wanaume kule. Walla ukiweza kuchimba, ukidondokewa na mgodi utajua mbele kwa mbele. Hakuna Chanika mgodi bwana, hakuna mali za Jerumani bwana, hakuna mali hizo, dhana tu, upotofu. Wala hakuna mali za majini kabisa. Mtajieni mtu mmoja tu tajiri katajirishwa na majini. Majini wenyewe wezi, majini wezi, na sisi ndo mabosi wao, sisi ndo mabosi wao. Haikuthibitika, haikuthibitika kuna nabii katajirishwa na majini, hakuna. Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa akiwatuma majini kazi ya kwenda kumtafutia madini vibarua wake, na wachukui hata moja, wanaleta haya kweli, wengine wajenzi, vibarua tu. Kwa lugha nyingine, majini ni sehemu ya wanyama, sawa, kama ng'ombe, kama mbuzi, sawa Hawana akili pia za ziada. Kwa hiyo mambo ya majini na binadamu ma baina samai wal ardhi. Jini hawezi kukusaidia hata nyumba yako ikaporomoka, hakusaidii. Na kuna mambo ya kuongopeana ongopeana. Bwana, usiache kupanda mhina nyumbani kwako. Maua mengine hata hayapendezi. Hasa mkomamanga usikose. Ukiupanda upande kwa ajili ya matunda nini? Kuna mahudamu wale majini walinzi wanaolinda majini wabaya wasifike nyumbani. Umefahamiana vizuri? Sasa hao majini mabaya alokuambia wamekufuata we nini? Una nini? Kwa hiyo majini wakafukuziwa katika fuo za bahari. Kwa hiyo wanakaa sehemu ambayo wala hawaipendi, walikuwa wanapenda hapa. Wameonekana si wastaarabu. Na katika kufukuzwa ikaonekana kuna jini mmoja. Majini nao wana majina na wana makabila. Mmoja anasema kuna wazungu, kuna weusi, lakini hatumakinishi na kabila za kibinadamu, ila wana majina.
Kuna jini anaitwa Samhaj, alionekana zama za Mtume Muhammad. Kuna jini anaitwa Kaini Misar, alimtukana Mtume Muhammad, alafu akaja kuuliwa na jini anaitwa Samhaj kwa sababu ya heshima ya Mtume Muhammad. Angalia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Mtume aliwaambia malaika, aliwaambia masahaba pale chini ya mtende pale, nimeambiwa kuna majini wananisubiri, itakiwa nikawasomee maneno ya Allah. Basi twendeni msinikize. Angalia sasa, sahaba wenye makarama waliogopa kwenda, alafu sisi wa leo ndo tunajifisifia, mimi nina majini, usinichezee. Acheni uongo wenu bwana. Wewe una majini hata nyumba una. Tumefahamiana vizuri? Mikwara tu kutishana tishana. Unaweza ukaa na jini wewe? Mimi nina majini. Mzee wa majini mimi. Basi wote wakasema, ah, hiyo bahari nyingine ya Rasulullah. Mara uende urudi kichwa kinakuuma huko. Sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, mdogo tu kimo chake, akaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika pale chini ya mbuyu akamcholea duara hivi, akamwambia usitoke kwenye hii dauru nilokuchorea, kaa hapa hapa. Mtume akaanza kushusha kisomo, bismillahir rahmanir rahim, wa israfna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya. Basi kadri anavyosoma wakawa majini wanateremka na mabawa yao na vishindo. Jini la kwanza ti, tetemeko kubwa, majini wakubwa sana, wanaweza wakabebana hapa mpaka mbinguni kwa ukubwa wao, na wakafika kule. Kifungua jicho hujafunga, jini ashaenda Marekani, asharudi Tanzania. Wana nguvu, lakini Allah kawadhalilisha kwetu. Jini la kwanza, la pili, wakateremka majini 12,000 na wote wakasilimu pale pale, wakawa Waislamu. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud wakati amekaa pale alikuwa anatamani kama aondoke. Mtume anamaliza, ambia vipi? Akamwambia wakati vile viumbe vinashuka nilikuwa nasikia moto huo mwilini, naungua, napata joto, nikataka niondoke maana joto limepanda. Mtume akamwambia wailaka, ungetoka hapa nilikokuchorea ungeungua, ungeteketea kwa nuru yao majini wale. Huyu ni nani jamanini? Ni sahaba, ametaja kwenye hadithi tele. Angeungua, we mzee kitunguu eti una majini wewe, wewe. Hebu acheni mambo yenu. Njoo nikupe jini moja upate hela. Wewe unalijua jini wewe au unasikia sikia tu? Hiyo bahari nyingine hiyo. Tumefahamiana eh? Watu wanachukuliwa kwa bongo zao, tishwa tishwa kidogo. Mimi naongea majini bwana. Mimi natuma majini. Nataka mtu nimdondoshe. Hamna chochote. Allah akikupa mshukuru Allah. Waambie watu Allah kanipa. Wala usijione mkulunene kwamba hapana, nyuma yangu kuna vitu. Hakuna vitu. Tena mara nyingi wale wanaojiita wana majini majini ndio maskini sana, au mnasemaje? Wale wapiga piga ramli wamechoka hatari. Asi ndio hivyo? Na Mungu ndo anawaonesha lishweni na majini. Sasa utawaona wale waganga waganga wake zao ndo walokosa watoto. Kulikuwa kuna bwana mmoja zamani Alikuwa anasema anaweza kutibia kupitia mazoezi, mtu akawa anasikia vizuri, akawa ananusa, anaona. Basi watu wengine wakaenda kufanya tiba kwamba utapata afya, alafu mkewe ni kiziwi. Wallahi akaja kunifuata ambia, shekhe, mke wangu tumpe dawa gani hasikii? Mimi sijakumbuka, mke wangu ndo akanikumbusha, ambia ala, sikasema huyu anatibu watu kwa mazoezi, mwambie amtibie naye asikie mke wake. Akasema oh, wale wale hao. Wale wale. Kama kweli majini yanatupa pesa kwenye vilinge vyetu, basi wale wanaokuja kutibiwa msiwatoze pesa. Sawa eh? Msiwatoze pesa. Mbona unachukua pesa zao? Usiwatoze pesa kwamba wewe ukifika tu hapa nitakupa pesa. Unazo. Utafuta ujanja ujanja tu. Na wewe mwenyewe unaambiwa jini atakupa pesa. Lakini mbona unapeleka pesa? Yeye za nini pesa? Tukimpata mtu anakupa pesa nyingi tu kwamba zimetoka kwa majini, hata mimi nitaenda kuchukua hizo pesa hizo. Hakuna. Bali ukifika hapo utakuwa kuna kikapu, kuna tunguli, uweke mzigo hapo. Sawa eh? Basi jini yule, walillahi alhamdu, katika kutimuliwa kwao ikaonekana kuna jini mmoja anaitwa Azazil. Yeye hakufanya fujo, malaika wakamchukua wakaenda naye mbinguni. Basi akawa anafanya ibada pamoja na malaika. Siku Mwenyezi Mungu alipotoa shauri la kuumbwa mwanadamu, yule jini naye alikuwepo. Mwenyezi Mungu msimamo wake kuumba, malaika wasema liyakhluqa Allah, basi mwacheni aumbe, lakini lan yakuna khairan mithluna, atakayeumbwa hatokuwa mzuri na mcha Mungu kama sisi. Wakawa wamepata wivu. Akaumbwa Adamu, ambaye uumbwaji wake mzee Adamu wanasema aliumbwa na udongo wa aina mbalimbali, na ndio maana na watu wakaja kwa jinsia mbalimbali na tabia mbalimbali. Allah akasema kuwa Adamu, Adamu akawa. Akaumbwa sanamu lake miaka 40. Baada ya mwaka wa 40 Mwenyezi Mungu akamtia roho, ikaingia polepole mpaka roho ile ikafika kwenye tumbo. Akaona njaa mzee Adam. Alipofungua macho yake mawili kaona matunda ya peponi, akapata tamaa ya yale matunda, akataka kwenda kuchuma, lakini roho bado miguuni haijafika, ni mchanga, lakini ataka kwenda vile vile, kashindwa kusubiri. Ndio pale Allah asema khuliqal insana min ajal, binadamu ameumbwa na tamaa, tamaa, pupa pupa, hakuna asokuwa na tamaa. Hii tamaa ni asili ya baba yetu. Nani asokuwa na tamaa? Ila zinazidiana tu. Maana acha tamaa, anaachaje tamaa mtu? Bila kuwa na tamaa kuna maisha. Sawa eh? Kama huna tamaa utaoa, unaolea nini huna tamaa? Tumefahamiana vizuri. Kama huna tamaa utajenga, utajenga nini na wewe huna tamaa? Utatafuta kazi na huna tamaa? Binadamu ameumbwa na tamaa, tamaa, pupa pupa ndo asili ya baba yetu. Isipokuwa itakiwa ujicontrol. Kuna tamaa zingine, tamaa zilimponza fisi. Sawa eh? Tamaa zingine mbaya, tamaa zingine funga break. Usiwe na tamaa zilizokuwa zimepitiliza, ziwe na mipaka. Kuna tamaa za kisheria ziendee kwa spidi. Sumbua watu jamani, taka usingizi jamani, taka nioe mashehe, fanyeni mpango. Hii tamaa nzuri hii jamani, tafutieni kazi jamani. Kazi ya nini wewe? Nataka mpate hela, hela ndio kila kitu, nataka nijenge, nataka nivae. Hii tamaa nzuri hii. Sawa eh? Usione cha mtu asema ndio tumeumbiwa tamaa, hapana. Kwa hiyo mzee Adam roho ilivyoingia mwilini akapiga chafya. Alivyopiga chafya, malaika ambia kul alhamdulillah.
Omba dua, sema alhamdulillah, alafu yarhamuka rabbuka, Mola wako atakurehemu. Akasema alhamdulillah. Lakini sasa kabla ya kutiwa roho, malaika walikuwa wakishangaa lile sanamu muundo wake, na wanaulizana, huyu kiumbe gani? Mbona yuko hivi? Maana si hatufanani na majini wala malaika. Utashangaa mtu akimchola mwanamke mrembo asema kama malaika. We malaika ukimwona utamaliza nchi wewe. Malaika si mke wala si mume wala hawali wala hawanywi. Malaika wao starehe yao kuabudu tu basi. Basi yule Azazil akamwambia malaika, mna wasiwasi na huyu jamaa? Mimi nishagundua kitu, huyu dhaifu tu, akikamilishwa mimi nikiwa kiongozi dhidi yake, la uhlikannahu, basi mimi namteketeza, hatoishi kwa raha. Lakini kama atapewa uongozi atuongoze, la uasiyannahu, mbona mimi nitamuasi? Ndio ile statement ya Allah asema, inni a'lamu ma tubiduna wama kuntum taktumun, najua mnaodhihirisha na mnaoyaficha hasadi za Ibilisi. Kwa hiyo kumbe hata mambo hayajafika mbali, jini yule ashaonesha hasadi kwetu sisi. Kwa hiyo majini au Ibilisi aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwa, ni adui yetu nasi tumfanyie adui. Unamfanya vipi adui? Akikuita katika mambo mabaya usiende. Ah, mbona nataka kama kuzinizini hivi, huyu mkorofi, audhu billahi minashaitani rajim, huyo siji. Usimfanye rafiki. Kienda kunywa pombe umemfanya rafiki. Alafu hakuna kitu kibaya kama kumfanya adui yako rafiki. Basi huyu Iblis tutamdhalilisha, tutamtesa yale anayoyataka tukimkatalia na kuwa dhalili. Na masahaba waliweza. Masahaba unaona mchezo, hakuachii katika kheri Ibilisi, hata uweje lazima akupotoshe. Yako yalimkuta Ibilisi zamani mambo mpaka leo kaapa hata ikanyaga ardhi. Zamani alikuwa anatembea Ibilisi, anaonwa onwa mtaani huko akihangaika hangaika. Siku moja Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu anakwenda zake wapi? Darsa kwa Mtume kwenye hilqa, halaqu dhikr, halqatu taalim. Wakati anakwenda njiani akakutana na sahaba mtu mzima mzee. Salamu alaikum Sheikh Ali, kif tamam, wen unaenda wapi wewe? Akamwambia sinaenda darasa kwa Mtume. Mbea leo Mtume mafua mafua, tumesoma soma katuruhusu. Ala, basi ngoja nirudi. Ambia inshallah. Kesho kaenda na mfuko wake, kakutana naye yule babu njiani. Waenda wapi kaka? We nawe kwa kulala na mkeo, tumesoma ndio hivyo, ajisikii vizuri, tushaondoka sisi. Siku nyingine anaondoka Sayyidina Ali, siku ya tatu hiyo anakutana na kibabu kile. Leo tumesoma tokea dhuhuri, tushamaliza darasa sisi, kheri zote hizi anakosa. Siku anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mbea Ali, mbona huji kupata kheri hizi? Ambia Rasul, kila siku mimi nakuja nikakutana na sahaba wako ananiambia. Ambia so sahaba yule, yule mkorofi yule Iblis, yule Ibilisi ndio ulikuwa ukionana naye. Ambia aha, ndo yule. Bas hapa kakasirika huyo, kanikosesha kheri. Sawa. Siku nyingine anaenda kapita njia ile ile akipate kile kibabu. Kibabu kikaanza kumfuata, salamu alaikum, bia wa alaikum salam mzee. Ali, tushasoma bia, tushasoma eh. Kamtia kabali bonge la mtama, akanyanyua jiwe kamkinda mpaka akawa ataka kufa. Basi asema Mtume anambia mwache huyo, akifa na dunia hakuna tena, mtihani wa dunia huu. Akavunjwa vunjwa na jiwe la maana.
Tokea siku hiyo akaahidi Ibilisi hakanyagi ardhini, anatembea mfumo wa hewa. Na aniulizwa na Mtume, ongea ukweli, ongea ukweli kabisa, unamchukia nani? Unampenda nani? Hebu eleza. Akaeleza mambo manne. Asema rafiki yangu mkubwa ni yule wa mwanzo kutoka msikitini baada ya salamu. Salamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Huyo kashabeba viatu vyambia, yule ndo rafiki yangu nambari awali. Tupo wengi, sijui tunakimbilia nini wallahi. Almu'minu fil masjid kasamaki fil ma'i, muumini msikitini, Mtume anasema kama samaki ndani ya maji. Walmunafiqu fil masjid katairi fil qafas, lakini munafiki akiwa msikitini kama ndege akiwa kwa kile kibanda, japo kajenga mwenyewe, lakini anatamani kuche atoke, hasikii raha. Hebu swalisha haraka haraka tuondoke bwana humu msikitini bwana, huu nao mwakukaa humu. Lakini kuna mwingine akiingia msikitini, na wewe mwenyewe unajijua, anaona raha. Yaani kuna baadhi ya watu hakuna darsa, hakuna nini, hakuja kulala msikitini. Miongoni mwa sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba watakaofunikwa na kivuli cha Allah siku ya Kiyama, hakuna kivuli ila hicho. Miongoni mwa watu hao, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake muda wote umefungamana na msikiti. Siku hizi baada ya kuja hii mitandao, TikTok, WhatsApp, Insta, darasa zote zimehamia kwenye ma TikTok sasa hivi. Misikitini zimekufa darasa mpaka Ramadhani. Ramadhani ikifika, kila shekhe ana mkoba wake umeota vumbi ulikuwa umetundikwa pale, ndio zinaanza darasa. Kwani hizi nje ya Ramadhani wanaenda wapi? Na waumini nao msikitini hawakai, kwa sababu mkienda TikTok pale ya halali na haramu anapata pale, na anajiona na dini kubwa. Na mwingine Ijumaa na simu anasali na simu pale pale. Leo Ijumaa nimeswalisha na Abdurrahmani Sudaisi bwana. Hapa Kiwalani hakuna imamu wa kunswalisha. Meswali nyumbani pale, hakuna mambo hayo bwana. Misikitini ndo pa kukimbilia. Hata mabalaa sijui kupatwa jua na mwezi ikitokea zilzala tingishiko, kimbilieni msikitini. Hii ndo kheri yenu, ndo kheri. Huyo rafiki yangu wa mwanzo ninayemmisi baada ya salamu ndo wa kwanza. Na mtu ninayemchukia katika dunia hii, Ibilisi anasema ni wewe Muhammad. Na kumaindi lazima amchukie mtume, kwa sababu mtume ni mtu wa haki. Ambia, lakini katika watu ninaowaogopa. Mtume ambia ongea ukweli, la si ukweli nitakuapiza. Ambia katika watu ninaowaogopa wallahi ni sahaba wako Umar bin al-Khattab. Yule mwanaume yule na alijinaye, kama atatokea magharibi, mimi niko mashariki, natafuta uchochoro huko huko. Umar alikuwa anatisha. Umar. Haya sasa, Ibilisi ni jini, anamuogopa Umar, anaweza kutoa utajiri huyu. Tumeelewana vizuri eh? Shauri zenu. Alghaniyu huwa Allah walmughniyu huwa Allah, tajiri ni Allah na anayetajirisha ni Allah na anayefukarisha ni Allah. Allah akikutaka upate hakuandikii karatasi wala barua, akitaka upate tu baina shamsi wa duhaha. Umelala hunacho, unaamka asubuhi kila kitu kimejaa. Haya ni mambo ya Mungu tu. Na kama uliandikiwa ndugu yangu huna, utamaliza vilinge vyote vya ganga, kila jini utamsalimia na upati.
Yaani kama wewe umeandikwa uwe umaskini, wallahi hata uishi na Bakhresa na Bill Gates na tajiri yoyote, uendelee ishe wangu. Tena ukizidi kukaa nao ndo unazidi kudhalilika. Hayo ndo mambo ya Mungu. Mpango wa pesa, mpango wa maisha upo kwa Allah. Wala mtu asikwambie nitakutajirisha babu, hakuna hiyo habari. Hakuna. Hakuna. Na hakuna nguvu fulani, maarifa fulani mpaka mtu kawa tajiri, hapana. Mungu akitaka na kukunjulia kama umeandikiwa. Na kama hujaandikiwa ngumu, kubaliana na matokeo. Muombe tu akupe ile riziki ya wasaa. Na kama mashallah hali yako ya uchumi ndio hiyo, lakini zinapatikana sala tano, umefanikiwa. So hii dunia si tutaiacha, akili haikubali. Na shetani anakuambia wewe si bado kijana mbichi, unakufaje maskini? Sasa wewe utaachaje kufa maskini? Babu hana kitu, baba hana kitu, ukoo hauna kitu. Wewe ndio utoboe. Mwenye siri ya kutoboza watu ni Allah. Mwenyezi Mungu akiamua kukupa, si lazima uishi Marekani. Kuna watu wako hapa Bongo wanakimbiza huko Marekani, anajuta. Maana kuna mwingine, mimi nikienda China nishatoboa. Kuna Wachina maskini huko mpaka wanakuja huko hamuwaoni. Hapa hatuna Marekani tunaishi nao hapa. Hakuna Wahindi hapa. Ni kwamba Mungu tu mambo yake. Na tungetembea tembea tungefunguka vichwa. Wako Waarabu maskini, wako Wazungu maskini kuliko wewe, wako Wahindi hatari maskini, Wasomalia hatari maskini. Lakini kwa sababu wewe hujawaona, unaona watu wote weupe, sisi ndo tumenyimwa, mwisho unakufuru. Lakini sikushangai, siku moja nilikuwa nyumbani kwangu hapo Daima Soko hapo, wakaja Waarabu asubuhi kupata visomo. Walivyokuja kupata visomo, ile ngozi yenyewe inawaka. Mi si ndo mtaalamu mwenyewe, si unajua mambo yetu yale, ndo niko Kilingeni, lakini mambo ya ruqya nilivyoona tu, hela hiyo. Hela hiyo ya asubuhi asubuhi. Vijana wanasema walivyokuja kaniletea mambo meusi. Sawa? Wakaambia shehe, tuombee dua, hatuna hata kitu, hatuna hata sumni. Alafu jengine tununulie miogo tule, tutakufa na njaa sasa hivi. Basi nikaenda kununua kila saa. Bwana, nimemuona Mwarabu ataka nimnunulie muogo shehe. Yaani mimi tajiri hatari, nimenunulia muogo. Umeona eh? Ndio unafunguka. Wanasema Mungu akupe cheo au akupe pesa uwajue watu. Ukishapata hizo, yakini yako inakuwa madhubuti. Kumbe watu wengi wanalala njaa bwana. Kumbe watu hawana raha bwana. Kumbe fulani si mtoto wa tajiri fulani, ndio yuko vile, ndio hivyo hivyo. Mungu hajamwandikia. Kwa hiyo tajiri wa uhakika ni Allah tu. Lakini kama level hizo hujaziona, yani wewe dua zako zote hakuna hata rabbana atina fid dunya. Wewe Mungu Moa nione, Azam Dewji sijui anione, Bakhresa nikikutana naye mimi ya Rabbi, wa nini hao? We point ya Allah. Hao wote hawana mamlaka yoyote. Kama Allah hajakukadiria, hawakukumbuki, hawakupi hata shilingi, watakuja watagaia watu wote hela, we upati. We upati. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo sio kuwa karibu na tajiri fulani nimetoka na kiongozi fulani nimetoka, hizo habari hakuna. Isipokuwa ukiwa karibu na Mungu basi makubwa hatokupa ya dunia, lakini madogo atakusahilishia kuitafuta akhira yako. Then umekufa ndani ya dini, basi utafanikiwa. Huko akhira ni kufanikiwa kwa watu wote. Kufanikiwa kwa watu wote. Kwa hiyo kupitia hili hakuna utajiri wa madini, wa majini. Majini hawana utajiri wowote. Maskini tu wenzetu, waganga njaa wenzetu, wana madeni kama nini, watafungwa. Watafungwa majini. Basi jini yule akaonesha hasadi kwa mzee Adam. Nabii Adam akakamilika, Basi Mwenyezi Mungu akaleta vitu vitu hivi, akawapa mtihani malaika. Majina ya vile vitu tu hawajui, wanakaa na mawe hawajui majina ya mawe, wanakaa na fimbo hawajui majina ya fimbo. Kumbe mzee Adam bonge la msomi, tajeni hivi vitu, wameshindwa. Yeye akaanza kutaja kimoja. Baada ya kutaja, Mungu akampa cheo cha heshima, akawaambia wote wampigie saluti ya kumsujudia. Basi wakamsujudia. Katika kusujudu kule ikaonekana mmoja miongoni mwao, yeye si malaika ni jini, kasimama tu kaanzisha kile kiburi, hakutaka kusujudu, akatakabbar. Mungu akamlani pale pale, kwa sababu ni amri ya Allah. Basi Nabii Adam akaingizwa peponi. Kuingizwa peponi akaonekana kama kidogo mpweke. Mwenyezi Mungu akamletea mwenzie kupitia ubavu wake wa kushoto. Ubavu wa mwanaume una mbavu chache, wa mwanamke una mbavu nyingi. Katokea kushoto, akawa mkewe. Wakati wanaishi, Iblis aliingia akaanza kumtuma nyoka kumshawishi, kwa sababu Mungu alimpa amri, bwana, kula kila kitu hapa, enjoy na mkeo, mkaoge, mruke, mule, mtembee, mkimbizane, lakini kuna mti mmoja tu ule mpogopogo mnauona ule, msiguse. Basi ule mti wakadanganywa, kuleni kidogo, mtamu kuliko yote, mtakuwa malaika nyinyi. Ndio ile sifa ya tamaa, tamaa mbaya. We upo kazini, unapewa mshahara mzuri, lakini watu wakwambia we mzee wa kanisa, we ustazi sana, unaweza ukatoka shehe wangu, unaona mipesa ile. Mwisho unaanza kuiba, lakini ushaambiwa na bosi usifike huku. Basi na wao wakaponzeka, wakaule ule mti. Baadhi wanasema walijihisi wako uchi baada ya kula, wengine wanasema walihisi kusikia haja. Kwa kifupi, Mwenyezi Mungu aliwakasirikia akawaondosha, tokeni hapa. Upepo ukaletwa, ndege ya upepo ikawatoa peponi. Akashukia India, mkewe akashushia Maka Jida, na Ibilisi naye alitimuliwa siku hiyo hiyo, maana ndio mvurugaji. Kashushiwa Iraki, na nyoka naye ndo alosababisha madili yale kuwa sawa, akaondoshwa na nyoka naye. Wakatua ardhini, wakatafutana we kipindi hiki cha hija, wakakutana sehemu inaitwa Arafa. Kuna Jabalu Arafa pale Maka, Arafa pale wakaonana Adamu na mke wake, wakaanza kukutana kama mke na mume, wakaanza kuzaa watoto. Lakini uzaaji wao masha Allah, wakawa wanazaa mapacha mapacha, mtoto wa kike mtoto wa kiume, mtoto wa kike mtoto wa kiume. Mama Hawa akakamata mimba 20, wakapata watoto 40. Watoto wa mwanzo ni mtoto anaitwa Qabil, alikuja na dada yake. Mimba ya pili anaitwa Habil, alikuja na dada yake. Sasa hao watoto wa kwanza walivyoingia utu uzima, wakashikwa na matamanio. Si mnajua baleghe zile na kuvunja ungo. Baleghe ina hatari, afadhali siku za kawaida. Nyie wote mmepitia sehemu hii, kama hujapitia na kama hujabaleghe umri huo ubaleghe tena. Kipindi hatari sana hichi, matata sana hichi. Basi kipindi kile kilivyowakuta kile kipindi, tumefahamiana vizuri eh? Kuna mambo mengine ukiwa bwana unaishi vizuri, basi unakuwa mjinga baadhi ya mambo. Kipindi mimi napata utu uzima, wakati napata utu uzima na wanaume bikra wapo sawa. Sasa ule utu uzima wakati umenikuta, ni eneo nilikuwa watu nilikuwa nikikaa nao karibu karibu, si watu wa kujistiri sana wanawake, sawa eh? Si watu wa kujistiri stiri sana. Sasa ile hali hivyo nikuta, nikakumbuka lu'ina Bani Israil, wamelaaniwa watu wa Banu Israili kwa ulimi wa Nabii Allahi Daudi na Musa, kwa sababu wale wema Walikuwa wakiwakemea watu waovu waache mabaya, alafu hilo haliwakatazi kukaa nao na kuishi nao. Mwenyezi Mungu akapiga muhuri juu ya nyoyo za wema, wakawa kama waovu. Sasa wale mimi nilikuwa nawalingania, jamani, mjistiri, hawakuwa Waislamu, msivae mini sketi, Mungu hapendi. Sasa baadaye nashangaa ile dawa wakati nafanyia, baadaye nikaanza kuwatamani, kumbe ndo baleghe imeingia. Nikajua oho, ule muhuri umeshapita. Nikajua hivyo. Nikajua hivyo. Hadhari ni muhimu sana. Hakuna umadhubuti huo wakati ukifika. Umadhubuti ni kukaa mbali na wanawake. Sawa, kuna msikiti wetu mmoja Sheikh Bashir, tulikuwa tukifanya jaula zamani. Msikiti huo rafiki yangu mmoja Huseni ananisimulia, kuna kijana alikuwa madhubuti mashaallah, fanya dawa, toa makundi, keshi keshi, dawa si mchezo. Wallahi tumcheni Allah. Akitoa ilani tu analia, mafanikio ya mwanadamu la ilaha illallah. Siku nyingine kakutwa kachezea katoto kachuo bwana. Ambia shekhe vipi? Ambia Allah kakadiria inshallah. Kaenda na maji. Kakadiria. Sawa eh? Hakuna kukadiria. Usipoweka tahadhari unakwenda na maji. Wallahi mpaka nilienda hospitali Amana, nakumbuka. Nikaenda kumwelezea daktari mmoja siku hizo. Nikamwambia mimi nimepatwa na tatizo, najihisi kama mnyama, naona kama nawataka wanawake, tuambia ndo ukubwa huo. Unajua kaniambiaje? Tafuta mpenzi wako mmoja mwaminifu. Sasa asalala, huyu naye shetani, huyu shetani huyu. Tumefahamiana vizuri eh? Nikaenda kwa mwanachuoni mmoja imam, akaniambia hiyo ni hali. Nikamwambia hata wewe shekhe, ambia watu wote. Sasa wewe juu yako ufunge, acha nijipinde na saumu, lakini usiku ukifuturu yale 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 yale. Hiyo ikanipelekea nimeoa miaka 21 tu, mimi nimeoa mapema mapema, nimeoa kujihifadhi na mengi na mabalaa. Sasa Iblis malun, mzee Adam alayhi salam, watoto wake wakaingia baligh, Saina Qabil na Habil. Sasa hao watamalizaje mambo yao? Ndo maana sheria ya Kiislamu inaona mbali. Katika mtaala wa shule zamani tulisema, jamani, mtoto wa kike akae kivyake, mtoto wa kiume. Lakini wataalamu wa dunia sema kumnyanyapaa mwanamke, watoto wachanganywe. Hata si tumesoma hivyo eh? Mwanamke hapa, mwanaume hapa, si ndio hivyo eh? Au mwanamke katikati. Vyenyewe Waislamu vipi? Mnawaza ngono tu, mnawaza watoto watabakana tu, mawazo machafu. Hapana, hatuwazi hivyo. Sisi msimamo wetu alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Hizi ni smaku hizi, si ndio hivyo jamani? Sasa sheria inasema watoto wako mwenyewe wakishaanza yufarriquna baina alqabihi walhasana, mtoto umemzaa anajua kupambanua ili zuri ili baya, hii tende hii kala moto. Ukiona tu mtoto wako anayajua hayo, sheria inakuambia qad balagha tamyiz wa haddihi. Watu wa fiqh wanasema kisha kuwa mkubwa na mpaka wake, farriquhum fil madaji', wasilale sehemu moja tena, japo umewazaa tumbo moja. Kwa sababu mtoto akianza miaka 7 anaanza kuamrishwa kuswali, miaka 10 anaanza kutiwa bakora. Ile miaka 10 ikifika, ibilisi anaanza kumshika mtoto. Kikienda kukojoa, ibilisi anakuja anamwambia, wafikiri kazi yake kukojolea tu hii, iko kazi nyingine. Unakuta anamchezea dada yake. Na wewe watoto washakwa miberuberu eti wanalala chumba kimoja, uzungu gani huo? Wasilale pamoja. Angalia, nafikiri ni Imamu Ahmad bin Hanbal, vitoto vidogo viwili anavisomesha dini vya kiume, akiambia hichi, we soma hapa, alafu hiki chengine anakivuta, we kaa huko nyuma. Angalia watu walivyokuwa na fikra.
Leo meni eti kisa wanahifadhi Qur'ani, meni mbili zinalala kitanda kimoja. Haya mambo gani haya? Ukiingia kwa maboarding wakuta mtoto wako anabakwa tu, kuna wanasoma Qur'ani. Hey, hatari, hatari kabisa. Eti bweni hili halitoshi, ndo watu wanaume wenyewe hawaruhusiwi kufunikana shuka moja. Msikitini upo tu mwenyewe unaona ile turubai iliyofunika lile safi. Nguo ya rangi pia haitakiwi, inaleta tashwishi. Iwe nguo plain, si unaona hapa plain, pale plain. Kwa hiyo hata ukienda sabilillah, hataki na mshuka wako kama kulalia na mke huko huko. Huko huko. Kisha vitoto vile wakati vinasoma, vilivyomaliza, akaambia haya wewe simama, tangulia, mwenzio anakuja. Wewe subiri, kaa hapo. Alivyoona mwenzie kaondoka, haya na wewe pitia huko. Shetani anawaghuri. Watu wengine ni maustadhi, wanatoa na heshima kwa sababu wamefanyia na unyama na ujinga. Wapo huko magereji huko. Bwana, hapa gereji hapa tunalinda. Wamekaa wenyewe wanaume wawili gari moja, mara usiku wanaanza kuanza vituko. Hadhari muhimu sana. Tahadhari. Majela huko utakuta watu wanabakana bakana tu. Lazima shetani apite. Vitu havina maskhara hivi, ni kuviwekea mbali mbali kabisa. Tumefahamiana vizuri. Mimi nao watoto wangu hao wawili wa kiume, mabarobaro wakubwa. Sijai kuwalaza sehemu moja hata mara moja. Kila mmoja kivyake. Tumefahamiana vizuri. Na mtoto wa kiume nikikuta umelala na dada yako, kazi unayo huko na mwingine huko. Sasa mzee Adam mapema alivyoona watoto wamekuwa wakubwa akasema hapa ndoa. Hapa ndoa, hakuna kitu chingine. Lakini ndoa tunafanyaje mzee? Tena huu umma umeharibika huu. Unamkuta mama amevaa kisuruali au mini sketi mbele ya kitoto chake kinaanza kupata uvurana cha miaka 10, 12. Kinammezea mama yake mate. Hasa watoto wa siku hizi wana maana. Anamezewa mate. Haifai kabisa. Sasa kupitia jambo hili akasema, wewe Kabili mkubwa muoe dadake Habil, Habil nawe muoe dadake Kabil. Sawa jamanini, sawa. Lakini yule mkubwa akakataa, akasema hapana, kila mtu aoe dada yake aliozaliwa naye. Kwa nini? Wasema yule mtoto wa mwanzo dada yake Habil, kanat shabiha li ummiha Hawa, alikuwa ni mzuri sana, anafanana na mama Hawa, na mama Hawa ni katika wanawake namba 1 warembo duniani. Namba 2 kiurembo ni mama Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim. Uzuri kwa mwanaume, kwa mwanamke unaongeza tamaa kwa mwanaume. Mabwana, ni sunna kuoa wazuri, sawa? She mpaka ananipa hii. Tumeelewana vizuri? Usibahatishe. Usibahatishe. Oa mke mzuri, na Mwenyezi Mungu kaleta kila mtu na sura yake. Nenda vijijini, nenda mjini, nenda, unaweza ukabahatisha bingo. Oa mke mzuri kabisa, mpaka mkianza fujo wewe mwenyewe, kumwacha huyu mtihani. Sasa wazee wa siku hizi wana point. Wewe unamkuta mzee kaoa kifaa kweli kweli, afu wewe kijana umezoazoa. Mambo gani haya? Pointi mpaka maini yanawasha. Mweke ndani mke wako. Tafuta. Sio ukitaka kuoa, mimi nashangaga. Bwana nitafutieni mke, unatafutiwaje? Wewe uliza tu, nasikia Iringa kuna wanawake wazuri. Wapi? Mbeya? Mbeya hatari. Hapana bwana. Vuka maji nenda Mombasa. Kenya hatari, hatari. We nenda huko. Chunguza. Ukishaona pale omba Mungu sasa. Da, huyu nikimpata huyu. Pigana mpaka umpate na utamtunza. Mwenzetu Kabil akakataa ataka kumuoa dada yake kwa sababu mzuri kuliko dada wa Habil.
Nabii Adam akasema haiwezekani, ambia itabidi iwezekane. Akaambia basi kama hamsikii sauti yangu, sikieni sauti ya Allah. Toeni sadaka kwa Mungu, alafu ile sadaka itakayopokelewa ndo Mungu mtu kampa kibali amuoe anamtaka. Sadaka tunampaje Mungu? Akaonesha mlima fulani, nendeni kule, kila mmoja akaeke sadaka zake kwa ile jabali. Wanasema Qabil alikuwa mkulima, akachukua mazao yale mabovu mabovu tu, alimradi kiubaili baili tu, kaenda kumpa Mungu. Lakini mdogo mtu alikuwa mfugaji. Katika kufuga kwake yeye akatafuta kondoo alonona vizuri, akaenda kumpa Mungu. Basi ukatoka moto ukaja mbio ukachukua yule kondoo, yale mazao Mungu kayasusa, kula mwenyewe vitu vyako vibovu vibovu. Basi walivyoenda kutizama kondoo hamna, mazao yamebaki. Kaka mtu akakasirika, akaambia Mungu na babako wanakupendelea, na ole wako mguse dada yangu, la aktulannaka, mi wallahi nitakuua. Yule akamwambia hata wanipendelei, isipokuwa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anapenda ukitoa kitu utoe kwa ucha Mungu. We Mungu unampa vitu vya hovyo hovyo. Hapa tunafundishwa sadaka zinatakiwa ziwe nzuri. Hata ukimchinjia Mungu, simchinjie mnyama akapigwa pigwa chata, mara mnyama chongo, mguu amevunjika. Mpe Mungu kitu kizuri. Hata pesa isiwe ile shilingi 50 uliorudishiwa na konda ile, hata Mwalimu Nyerere haonekani ndio ya kuleta msikitini. Hela imechanika unaleta msikitini. Mwingine anatoa 10,000 bandia msikitini. Mungu hapokei. Mungu hapokei, na ulolikusudia haliwi. Sehemu za kutoa vizuri ni hivi, na miongoni mwa kutoa vizuri ni kutoa vikubwa vikubwa. Huyu mtoto wa Adamu yeye alifanya ubaili, katoa vidogo vidogo, lakini yule mdogo mtu katoa vizuri vizuri. Inshallah tupateni adhana, alafu baada ya hapo tutaendelea inshallah. Akamwambia la aqtulannak, mimi nitakuua. Mdogo mtu akamwambia sipendelewi isipokuwa nimetoa kwa takwa. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ikiwa utaniosha mkono wako ili upate kuniua mimi, mimi siwezi kunyosha mkono wangu mimi nikakuua wewe, kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza wanasema kana Habil ashaddu min Qabil, yule pamoja alikuwa mdogo saina Habil, lakini alikuwa na nguvu kuliko huyo Qabil kaka mtu. Kwa hiyo mimi nikiamua kukurudishia na kumaliza, uniwezi brother, lakini kwa ucha Mungu sikurudishii, nataka dhambi zangu na zako ubebe wewe, uwe mtu wa motoni. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya ubaya, fanya wewe. Na wanasema kana Qabil, alikuwa huyu Qabil alikuwa mgumu mgumu, mkavu, bakhili bahili, mtata mtata, hakuwa na khulqu njema kama za babake Adam alayhi salam. Lakini Sayyidina Habil alikuwa mpole, mcha Mungu na tabia za kiutume kama za babake. Kweli huyu bwana akakusudia kweli kumuua kaka yake, kumuua mdogo wake kwa sababu ya mapenzi. Wenyewe wanasema awwalu ma'asiyatin waqa'a fi samaa au awwalu dhanbin waqa'a ala al-ardh kana sababuha al-kibr lijmali al-mar'a. Dhambi ya kwanza kuja hapa kutendeka, chanzo chake ni kiburi, kukataa haki. Kaka mtu alikataa haki aliyoelezwa na baba yake, lakini chanzo kikubwa ni urembo wa mwanamke.
Na ni kweli mambo ya wanawake ukiyaendea bila kiasi, bila mpango, utakufa. Utakufa ukiwa unajiona. Wanawake hawa wanawake dawa yake ni kuwaoa kwa sheria, kutangazia dunia nzima, huyu wangu. Nabii Musa alikuwa na wake wanne. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wanawake 11. Nabii Allahi Daudi alikuwa na wanawake 99, 99 mraa. Mtoto wake Nabii Suleimani kana lahu 1000 mraa, yeye alikuwa na wanawake buku moja. Hatari. Sasa wewe una mmoja tu kama taa ya treni, umeona eh? Ndo hali. Lakini mke mmoja majanga, hasa zama hizi. Nafikiri nakutania. Kwanza ukiwa na mke mmoja unafanana naye bwana, hauna siri, unaenda kuyamwaga yote kwake. Maana kama mwenzio mpaka mnafanana, kitu kidogo tu mke wangu, yani hauko sawa. Lakini ukiwa na wake wawili, watatu, wanne, wanakuwa kama si wenzako. Mara nyingine ile vurugu ikitokea unaona kama watu fulani hivi. Kwa hiyo unakuwa una balance kama mwanaume, una siri zako. Lakini pia mke mmoja ndio hivyo, lakini dini yetu zama hizi imeturuhusu wake wanne, ni wanawake tu wavumilie. Na wallahi si unyama, si unyama kuongeza mke. La mwanzo kabla ya dini ni wanaume, mnasemaje? Yaani kuongeza mke ni wanaume. Kwanza itakupa tamaa ya kwenda spidi kutafuta pesa. Sasa ukiwa huna kitu atakung'ata wale, itabidi uende spidi. Tumefahamiana eh? Na mashallah ukiwa na mke zaidi ya mmoja utakuwa kiongozi mzuri mwenye balance. Wanaume wenye wake zaidi ya mmoja, vichwa vyao na vifua vyao vinavumilia mengi sana. Sawa eh? Asio mke zaidi ya mmoja kwamba kila siku unaoa unaacha, wewe utakuwa bado hujafahamu. Una miaka 10, miaka 20 unao wanawake. Sawa eh? Kuna maamuzi ya sawa sawa. Kuna rafiki yetu mmoja ana mkewe anampenda kweli kweli, ana wake wawili. Basi mke mkubwa kafariki, kaumia kweli kweli, kalia kweli kweli, lakini yale maumivu hayakumchanganya kwa sababu ule ubweni, ule usingo haujamuenea. Analia, lakini usiku anakutana na bi mdogo anambembeleza, basi pole, Mungu kamkhtari. Lakini kama ndo huyo huyo ndo umepoint, ndo kifaa, ndo unampenda, ndo alafu huyo kaondoka, tahamaka waweza ukakufuru, kila siku unalia. Shehe vipi? Acha babu, kuondokewa na mke. Yani mama fulani bwana, kila saa unalia, si ndo kishakufa basi muombe Mungu. Acha msiba huu. Si unamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam alichanganikiwa. Sawa, alikuwa na mke mmoja Sayyida Khadija, Sayyida Khadijatul Kubra. Kwa hiyo zama hizi ili jambo ukilisema hivi, kwa sababu wanawake tumewaachia sana, utasikia mawaidha yalianza vizuri, sasa huku anaanza mfalme Njozi. Sasa hapa ndo anaharibu. Yule shehe simpendi kama nini yule, kwa kipande hichi tu. Lakini nasaha nzuri ndo hizi, kwa sababu watu wasipofanya hivi watazini zini ovyo. Sababu tamaa tunazo, hata kama wanawake wasingeenda vibaya. Mwanaume tamaa ni jambo la muhimu, na hasa Watu wanaoikusudia akhira wataki usanii usanii, kuoa zaidi ni muhimu sana kwao. Kuoa ni muhimu sana kwao, kwa sababu mazingira ndio hivyo. Waweza ukamkosea Mola wako, mke ndo huyo huyo mmoja hayuko tahara, unakuta kwenye period unamwendea. So si ndo huyo huyo mmoja. Wewe unaona ni kitu rahisi, umetoka kwa mizunguko huko Kariakoo, umeona vimbwanga barabarani, we mwenyewe unatia nia, nikirudi nyumbani huko shughuli leo. Ukirudi nyumbani waambia mambo yameharibika, tumbo linaniuma. Utafanyaje? Basi njoo tukumbatiane kumbatiane tu. Wewe mimi mgonjwa, si mke wangu. Si mke wangu. Taamaka ustadhi mzima mchafu, utaugua maradhi, tezi dume hilo. Umeshafahamu vizuri eh? Subira inakuwa ndogo, lakini kuna maneno mazuri matamu ya wakina mama. Baba fulani, naomba leo ukalale kwa dada. Oh, ushaanza tabu zako. Sasa mimi siko sawa. Wewe mwenyewe unaangalia temperature inasomaje? Ah, hamna neno, tutalala tu. Kizidiwa nitaondoka usiku usiku. Lakini kuna watu anaenda kulala itikafu msikitini. Vipi Sheikh? Ah, misikiti isiachwe, tufanye itikafu sio mpaka Ramadhani, isiachwe. Takwa pahuishwe hapa. Anapiga tashkiri, mashehe leo tuhuisheni msikitini. Kumbe anaona majanga nyumbani kwamba nikilala pale takuwa msala. Itikafu za lazima hizi za nini? Mungu atupe mke zaidi ya mmoja inshallah, lakini pia atupe raha ya uke wenza wenyewe. Make nao ukiwachukua umekosea, kazi unayo. Wallahi utajuta kuzaliwa. Ukipata umeingia sehemu sio, alafu wote mtihani, yani wewe unakufa mara moja. Utakuwa unatembea unaongea peke yako, yani mimi nakwambia siku moja nitakuja kumaliza mtu hivi barabarani tu. Sasa akatafuta jiwe kubwa akampiga nalo mdogo wake, akampasua kichwa. Mdogo wake alikuwa amelala chini ya kivuli anachunga, kashangaa jiwe limempasua kichwa, kafa. Huyu bwana alisikitika sana. Dhambi zote kila mtu atakayeuliwa duniani, hata kama kauliwa kiwalani, dhambi inaanza kwenda kwa yule muuaji wa kwanza, kwa sababu yeye lianahu man sanna alqatila, ndo ameanzisha sunna ya kuua. Hebu angalia dunia kumeuliwa watu wangapi? Mnaona Gaza huko Palestina watu wangapi wanauawa? Watoto wangapi? Basi kila kitoto kinachouliwa dhambi zinaenda kwa mtoto wa Adam. Atakuwa na moto gani siku ya Kiyama? Mpaka baadhi wakasema, ukimsikia Masihi Dajjal, baadhi wanasema Masihi ndo yule, kama mjui. Yule ndo Masihi Dajjal mwenyewe. Kila zama anaibukia. Alilaanika, alifanya jambo baya sana. Aliua. Huyu ndo muuaji wa mwanzo duniani. Kwa hiyo ukiona mtu kapigwa shaba kwa kudhulumiwa, dhambi za muuaji zinaongezeka, zinaenda mpaka kwake. Ndio ilivyo, ukianzisha jambo baya, kila anayekuja kuunga. Tunamuonea huruma yule mtu ambaye amekuja kumzini binti na ndo the first time kamtoa usichana wake mwenyewe, akaona aye bwana hatari, mmemkuta mbichi, alafu yule mtoto akawa mzinzi. Kila anayekuja kuunga tera unapata mlango wako. Mwingine aenda kuzini na wauza miili yao, basi katika ile mistari atakayetoka pale akiingia mwingine unapata fungu, kwa sababu umeendeleza ile kambi. Kwa hiyo tusianzishe shari, tuanzishe kheri tu. Kama unavyoona ukifanya jambo la kheri, sawa eh? Ukimuokoa mtu mmoja tu unahesabika umeokoa watu dunia nzima. Kwa hiyo kila atakayeokolewa, sawa eh? Fungu linakufuata na wewe, kumpa mtu uhai. Allah anasema kuua ni nyumba yangu, kuua ni nyumba yangu. Atakayeua mtu amekuja kunivunjia nyumba yangu. Lakini watu leo kuua, Wanaona ni kitu rahisi, kuna silent killer, kuna kuua kwa njia nyingi. Binti ushamtia mimba, alafu mwambie tukatoe. Huo uuaji wa kinyemela nyemela. Tutoe hii mimba, mimi nitafungwa. Tutoe hii mimba, nitaaibika na mimi shehe. Nitapata fedheha. Mtume asema fudhuhu dunya ahwanu min fudhuhi al-akhirah. Fedheha ya dunia ndogo kuliko fedheha ya akhira. Hiyo fedheha ya zinaa hujaiona? Hujaiona? Kwa hiyo kutolesha mimba madhambi makali sana makubwa. Ni uuaji huo, unaua. Tena mara nyingine mimba na miezi mitatu minne, mtauana bure nyie. Mara nyingine mtu kakukera, unamwendea kwa waganga afe, unamtilia sumu afe, unamwombea dua afe. Kwa hiyo kuua kupo kwa njia nyingi, lakini pia Allah amekupa mtihani, umepata maradhi ya maambukizi, unaenda kuingilia mabinti za watu, unasema kwani mimi nilinunua, mimi nilizaliwa nao, sifi peke yangu. Unaenda kumpelekea mtu maradhi. Pia wewe muuaji, muuaji. Kwa hiyo leo tumekomea hapa. Kisa cha Nabii Allah Adam kimetufundisha namna ya majini wanavyotuhusudu, lakini pia kimetufundisha umuhimu wa kuoa, lakini pia tahadhari ya njia yoyote ya kuhilikisha nafsi. Bibie, una maradhi, basi usiolewe mpaka mtu umueleze, mimi naishi na VVU, mimi ni muathirika, kwa hiyo mimi ni mgonjwa. Usimwache mtu tu akaingia hivi hivi. Na wewe kijana pia una maradhi hayo, tafuta mtu wa sampuli yako au toa taarifa, mimi ni mgonjwa. Wakikukataa ni bora kuliko kuupata na kukumbatia moto wa Firauni, hasatan ndugu yako Muislamu. Kwa kumalizia, Morogoro huko, angalia dhulma hii. Morogoro, dada mmoja na hijabu zake ameshika dini kisawasawa, anaenda kutambulishwa ustadhi na kilemba chake na kanzu zake na ndevu zake, na kila siku mama anaomba mtu mwenye dini. Alipokuja tu, mashaallah, ansari mwenzangu huyo, tablighi mwenzangu huyo, twarika mwenzangu huyo, kaona darweshi la nguvu kabisa, kaolewa. Kaolewa. The end, mama mahoma hayamuishi. The end, kutizamwa, amepata maambukizi ya ukimwi. Analia mama yule, mimi nimetoka kwetu, nimejihifadhi, sikuwahi kuchezewa, mimi ni bikra na nilikuwa nasubiri, nimekataa wanaume wengi wenye hadhi, wenye magari, sikuangalia kipato, nilikuwa natizama dini. Kaja huyu kanionesha dini, kanionesha kivuli cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikasema zawadi nilomwekea mume wangu huyu mtu wa dini, naenda kumpa, kanifaidi usichana wangu, najua nakuja kupata raha, kumbe nakuja kutumia dozi. Nasubiri nife lini? Hii ni dhulma kubwa, wewe ni muuaji. Kwa hiyo tusiuane mabwana. La mwisho kabisa, tunashangaa wale wanaoshabihisha Uislamu na kuuaua. Uislamu hata logo yake Islam, peace, amani. Uislamu umekataza kabisa mambo ya kuuaua. Uislamu umekataza vita, la dhiraran wala dharar. Umekataza mpaka madhara, vyanzo vya madhara, kudhuriana. Uislamu unasema pia ukitumia vitu vinavyokudhuru haramu. Uislamu umekataza sigara, umekataza bange, umekataza mihadarati, umekataza cocaine, madawa ya kulevya, vyote Uislamu umekataza fornicate, ngono, zinaa, pombe. Uislamu vyote umekataza na vyote vina madhara. Aslul ashya ibahun, asili ya vitu ni halali, lakini vikionekana vina madhara mara moja vishachukua taswira ya haramu. Hata ugali.
Ukionekana unadhuru watu, basi haufai tena. Kwa hiyo sigareti ni danger, ni hatari kwa kifua chako na afya yako. Kwa hiyo haifai pia sigareti. Hakuna kupamba pamba, makruhu. Unajua mvuta sigara ana faida hizi. Ukivuta sigara kuna faida mbili, nazo ni hasara. Kwanza, faida ya mwanzo, mvuta sigara nyumba yake haingii mwizi. Unajua hiyo? Sasa ataingiaje mwizi? Mwizi si ananyatia. Sasa kila akinyatia namsikia mzee anakoa. Na wanakolea ndani. Kifua kibovu, bwana hajalala. Sasa hiyo ni faida hiyo. Faida ya pili, asogelewi na mbwa. Asogelewi na mbwa mvuta sigara. Kwa sababu muda wote atembea na bakora mkongojo, si hajiwezi. Kwa hiyo mbwa anaona huyu babu atanichapa, kumbe si babu, kijana. Umeona eh? Kwa hiyo vile vile zote hizi ni mtihani. Chengine bange, hashisha, vitu vyenye kuzibua zibua akili hivi, mapariki, sijui madude gani. Kule kwetu Tanga kuna pombe inaitwa Santa, mnaijua? Kuna boha, kuna nyingine inaitwa konyagi mwitu, kuna nyingine inaitwa pingu. Mnaijua pingu? Hii unanywea chooni, inna lillahi. Pombe gani hizi? Mdomo kama umechacha na mtu akinywa muda huo huo chooni. Hizi zinakata maini. Unakuta watu wengi walevi wa pombe, miguu imevimba, uso umevimba, tayari ini, tayari figo, wanapata matatizo makubwa sana. Inshallah tuwe na subira, peponi tutapata pombe nzuri, pombe safi, la yusaddauna anha wala yunzifuna, haiumizi kichwa. Lakini pombe hapa mawenge tu. Mtu mmoja anapita sema, anamkuta mtu kalewa, akamsikitikia mbele yake, hivi wewe unamjua Mungu na mtume kaka? Akaambia ustazi, mimi mgeni, hebu waulize mtaa wa pili hapa. Vipi alivyolewa? Kisha alewa kweli kweli, mpaka konda anamsikitikia mlevi mmoja, akaambia wewe utaenda peponi kweli? Ambia kama gari inaenda peponi shusheni, mimi naenda posta. Likulli muskirin haramu. Sayyidina Abubakar ni Siddiq alimuona mtu kalewa mpaka anajisaidia anajikojolea, hapo hataja silimu, akasema ikiwa pombe ndo inafanya hivi, sitokunywa pombe maisha yote. Lakini utashangaa baadhi ya Waislamu wanasali na wanakunywa bia, wanasema inapunguza mawazo na wanahalalisha. Yuko baa pale afu akinywa unasikia bismillah. Hapana, usinywe pombe. Pombe haifai, pombe imeharamishwa. Na katika madhambi makubwa Mtume alisema thnani, watu wawili, la yadkhulul jannata, hawaingii peponi kabisa. Qati'ur rahim, mwenye kukata udugu, wa mudminu bil khamri, na mwenye kudumu na ulevi. Kwa hiyo pombe msinywe, na pombe shetani wake mbaya. Mara nyingi mwenye pombe hana maendeleo. So ukinywa ile inakwambia nunulia na wengine. Pombe inasababisha unakuwa mkorofi ndani ya nyumba. Kwa hiyo pombe, watu wengi wamepoteza familia sababu ya pombe. Kwa hiyo pombe pia tukae nayo mbali kabisa, tuilaani na tusiwaoe walevi.